Mungu anajibu maombi. Anajibu maombi ya wateule, maombi. Tena kuna maombi mengine lazima ufunge na kuomba. Wewe mwenyewe ufunge na kuomba, useme nakataa aibu hii ya kudharauliwa, nakataa aibu ya kushushwa, na ikataa kwa jina la Yesu. Uombe wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini siku za mwisho watu wanataka maombi ya sambusa ambazo tayari Bakhresa ametengeneza, unatia kwenye mafuta tu shwa, chapati ziko, unachukua tu na Bakhresa ra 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 ra, unakuwa chapati. Mvivu wewe. Mwanamke anataka usukume unga, ukande unga, upike chapati wewe, sio la kununua ambazo zishapikwa huko, upike wewe. Watu wa masokoni nimeshangaa, nimepita sehemu fulani nikakuta eti nazi imeshakunwa. Yeah, tumeshaonekana wanawake wavivu siku hizi. Nazi imekunwa, imewekwa mahali. Nipimie ya 500, nipimie ya 1000. Uvivu. Mpaka kisamvu kinatwangwa sokoni sasa hivi. Mtu anaondoka tu, mpimie cha shilingi 500, cha shilingi 200. Na shambani kwake au kwa jirani yake kuna miogo, kachume utwange mwenyewe. Bwana asifiwe. Tena cha sokoni kwambie ni kichafu. Hawachambui vizuri. Kisambu kikichambua ukigeuza hivi, huku nyuma huku kuna mayai ya wadudu fulani hivi, unakuta mayai mayai kule, mabui bui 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 kule. Wenzio haya wanatwanga tu. Giji giji giji, bui bui ti ti, wadudu mayai ti ti. Nunua uchambue mwenyewe. Uvivu. Sasa jinsi watu walivyo wavivu katika ulimwengu wa kawaida, hata ulimwengu wa roho watu wamekuwa wavivu wa kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba yamekuwa adimu, maana watu ni wavivu. Bwana asifiwe. Yaani wewe ukisema leo kwenye maombi nimefunga, ukifungulia, Baba, katika jina la Yesu, unaona jinsi nimejitoa siku ya leo, nimeomba Bwana Yesu nisaidie nifute aibu. Haiendi hivyo. Hujaaibika wewe. Aliyeaibika anajua cha kufanya. Anapeleka aibu hiyo mbele za Bwana, anaidadavua, anaieleza kinaga ubaga, halafu aibu inayeyuka. Bwana asifiwe. Mimi Bwana nimeaibishwa sana. Yaani nimeaibishwa sana. Kwa kweli mimi naona nimeaibishwa sana. Mungu hutenda muujiza. Atendagi hivyo. Bwana asifiwe. Anataka mtu aliyemaanisha kukataa aibu. Aseme nimekaa bila kazi imetosha. Nimeomba omba imetosha. Baba, fedha na dhahabu ni mali yako. Niko mbele zako asubuhi ya leo. Nahitaji msaada wako. Fungua mbingu za mbingu kwa ajili yangu. Mungu anastuka, kuna mtu anaomba mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini na Baba, yani mimi hujaniona. Mimi sina hela. Hujaniona. Haiendi hivyo. Bwana asifiwe sana. Lazima udhamirie moyoni mwako uikatae hiyo aibu. Na aibu ukikataa lazima ikimbie, lazima iondoke. Na ndivyo itakavyofanyika mchana wa leo. Kila aibu, kila aibu, hareseketa makayaba rimakataya makasakatama, kata aibu. Bwana asifiwe. Joeli sura ya 12 mstari wa 17. Joeli 12:17 anasema, Joeli 2 samahani 2:17 anasema, hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa yatawale juu yako. Kwani wasema kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Bwana asifiwe sana. Wewe ni kuhani. Huyu hapa ni kuhani.
Huyu ni kuhani. Anasema ama kuhani na walie patakatifu pa Bwana, waomboleze, wasikubali kutoa urithi wao kuwa aibu. Bwana asifiwe sana. Wasikubali, walie, waomboleze. Lakini leo kilio hakipo, watu hawamlii Bwana tena. Bwana asifiwe sana. Nimesikia wakati Tonto anaabudisha hapa, yaani ni kama hamna watu. Asante Yesu, asante Yesu, Yesu asante. Hey, hey. Wewe Bwana asifiwe. Miaka ile mimi nimeokoka, tunazama. Ukisema asante Yesu, machozi yanatoka, unamshukuru alivyo mwema, alivyokuondolea aibu, alivyokupigania, alivyokutetea. Tafakari maisha yako wewe, Bwana aliyokutendea wewe, ndipo utaingia rohoni. Bwana asifiwe. Kumbuka miaka 5 kabla ya hapo ulikuwa wapi? Kumbuka. Ukipiga picha ya huko nyuma utasema Bwana utukuzwe, Bwana ubarikiwe. Hata hapa nilipo wewe ni Ebeneza, umetenda makuu maishani mwangu, ninakuabudu na kushukuru. Ukikumbuka machozi yanatoka, machozi yanatoka, machozi yanatoka. Unasema hata hapa nilipo sio mimi, ni Bwana. Unalia. Leo hakuna wanaoomba na kulia, hawapo, ni wachache. Bwana asifiwe sana. Na hizi makeup hizi, yani marehemu bishop wetu alijua, akatuwekea vioo kule, akaweka kioo huku, anajua kuna watu hapa ndani warembo. Kisiona watu wakilia, akaenda chooni akalia, afa akachukua makeup tena akaanza kupaka. Bwana asifiwe sana. Lia! Mwambie Bwana asante, maana unaniondolea hii aibu ambayo ilikuwa siri ya moyo wangu. Bwana umeiondoa. Bwana asante, ninakubariki Bwana, ninakuinua Bwana, ninakushukuru Bwana. Pokea sifa Bwana, pokea heshima Bwana, pokea utukufu Bwana. Bwana asifiwe. Akiwa kila saa haleluya, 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 haleluya. Hujaaibishwa wewe. Ukiaibishwa hiyo makeup utaiondoa mwenyewe. Haujapata aibu ya kutosha. Ukiaibika wewe mwenyewe utaenda mbele za Bwana kwa machozi. Bwana asifiwe sana. Si una lipstick kwenye pochi? Lia! Nenda bafuni kule paka tena. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe kuna vitu ambavyo kweli kabisa ndani yako vinakuonyesha umeaibika, una aibu, lakini Bwana anajua kusema hapa hapa Bwana anaongea na mimi. Hapa ni Bwana. Oh, haleluya. Haleluya. Hatuendi hivyo. Ukikataa aibu hutaona wanja uliopaka wa 200 utaona. Ukikataa aibu hiyo lipstick ya shilingi 5,000 hutaiona. Utaifuta mwenyewe. Machozi yanatoka, machozi yanatoka. Bwana, leo niondolee aibu. Naonekana kama ni mtu niko kiwango fulani, sivyo nilivyo. Bwana niondolee aibu, naijua moyoni mwangu. Bwana nisaidie. Mungu ni mwaminifu, ataiondoa aibu asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana.